Habari za leo?
Salama mzima.
Nzima za kwako?
Safi. Wakati mechi inaendelea ulikuwa ukipiga makofi sana Geita kushika mpira vipi?
Geita na waaminia. Sema tu ni udhaifu fulani ambao umeonyesha kidogo, pamoja na referee hakuwa vizuri yani. Yeah.
Mchezo wa Simba umeonaje siku ya leo? Ametoka na ushindi wa goli 3, alama 3, wanaongoza ligi.
Simba sio wazuri kiasi hicho. Ni kwamba Simba yani wanapapaluka tu. Yani Geita leo wangejipanga vizuri, ushindi kwa ni wa kwao kabisa kabisa yani. Simba kikosi chao mimi naonekana kama bado ni dhaifu sana yani.
Kwa nini unasema labda Simba ni dhaifu? Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti siku ya leo?
Hawana muunganiko. Mimi pamoja na kwamba walikuwa wameenda sijui Misri, sijui wamesema sio Misri, wakasema sijui ni Egypt, lakini mchezo uliocheza mimi sioni kama unaonekana kwamba walikuwa wameenda Egypt au walikuwa wameenda wapi. Yeah.
Mchezaji gani ambaye amecheza vizuri kwa upande wa Simba alikuwa amekukosha siku ya leo?
Kidogo Chama.
Amerudi, eh?
Kidogo inaonekana angalau
Angalau analeta matumaini.
Si kiivo, lakini sasa ni mchezaji mkubwa kwa kweli, sasa nikambeza.
Kwa mpira huu alioonyesha vipi ushindani?
Ushindani huko kwa Yanga mimi nadhani. Yaani kwa mwaka huu mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kusimama mbele ya Yanga. Yanga amejipanga vizuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Ukiangalia hata muunganiko wa Simba anavyocheza, huwezi kulinganisha na Yanga na yani huwezi kulinganisha na Yanga. Yanga anaanza kucheza namba 1 mpaka namba 11. Wao wanacheza yani kwa kuungaunga. Na pengine leo amewasaidia huyo Manula. Asingekuwepo leo pengine ilikuwa ni shida. Na shida zaidi wana wachezaji wa mchongo. Huyo mzungu anapewa mpaka vitu vingine vya wazi kabisa anashindwa kuvifanyia kazi. Sasa sijajua labda wamesajili mchezaji huyo mzungu kutoka kwa ndugu yake wa Mo kutoka Singida pale. Mimi nadhani huyo wamemtoa Singida, sio Kosevia wanaosema yani.
Shukrani sana.
Asante sana.